Nimekusamehe mume wangu. Na kuna ukweli nataka ufahamu. Mimba yangu bado ipo.
Unasemaje Pipi? Are you sure?
Yes. Nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu nilishapoteza matumaini na wewe. Lakini ukweli ndio huo Gold. Nimechagua kukuzalia. Tafadhali usifanye nijutie Gold. Naomba usiniangushe tena wala kuvunja moyo wangu.
Naomba unisamehe sana mke wangu kwa yote ambayo nimekufanyia. Naahidi sitokuangusha tena. Kuanzia leo nitakuwa karibu na wewe kila wakati. Nakupenda sana mke wangu. Nitakulinda, nitakujali na nitaulea ujauzito kwa moyo wangu wote. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kalenda zinahesabu siku zetu mimi na wewe. Defender limekamata penzi letu. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma.
Karibu shoga yangu.
Asante. Jamani Tunda, yaani mpaka muda huu bado unajiandaa tu, wakati jana tulikubaliana leo tunatoka mapema.
Ni kweli, jana nilichelewa sana kulala, afu bado nina uchovu rafiki yangu.
Nimekupigia sana simu zangu lakini hujashika. Basi sawa, fanya ukajiandae tuwahi.
Ila mi bado sipo sawa, namwaza sana Gold. Yaani najikuta kila wakati natamani kuwa naye, lakini hiyo nafasi bado sijaipata, na ndo maana mpaka sasa bado siko sawa.
Nalielewa hilo shoga yangu, na ndio maana nimekuambia leo tutoke tuka refresh mind. Sasa unadhani ukikaa hivi ndio utakuwa sawa?
Okay, basi acha nikachukue mkoba.
Sawa, fanya haraka tuwahi.
Mke wangu, unajua leo ni siku ya furaha kati ya mimi na wewe, hivyo nimechagua tutoke out na nimekuandalia surprise hapa, na surprise hii ukivaa tutakuwa tumematch mimi na wewe. Naomba upokee.
Thank you, Daddy. Wow.
Asante sana mume wangu. Nimeifurahia zawadi, lakini pia nimeipenda sana rangi yake.
Ni jukumu langu mimi kuweza kujua mke wangu anastahili kupata kitu gani kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo nilivyoona hiyo nikasema hii inamfaa mke wangu, na ndio maana nikakuletea. So sitopenda ukawie hata kidogo. Simama ujiandae ili tuweze kuondoka.
Okay. Basi naomba dakika 2 nijiandae.
Wow, you are so beautiful. Umependeza sana mke wangu.
Thank you, Daddy.
Tuondoke.
Okay.
Nakusaidia hii.
Remi mwanangu, umefikia wapi jamani? Huku hali ya babako sio nzuri kabisa, inabidi pesa ipatikane haraka au tumlete huko mjini.
Mimi nimekuelewa mama, lakini hata kama mkisema kwamba mumlete huko mjini bado itakuwa isaidii kitu, maana hali yangu kwa sasa sio nzuri kabisa, mshahara wenyewe bado hautoshi.
Sasa tunafanyaje? Mimi mama yako nimechanganyikiwa kabisa na sijui hata naanzia wapi.
Kwani huko hospitali wanahitaji shilingi ngapi?
Inahitajika milioni 6.
Sawa, basi naomba unipatie muda kidogo, nitafute namna ya kufanya, alafu baada ya hapo nitakurudia.
Sawa kijana wangu, mimi nakuombea kila siku. Mungu atakusaidia, kila kitu kitaenda sawa.
Amina mama.
Mke wangu, najua ni jinsi gani ambayo niliutesa moyo wako. Kiukweli hata mimi sikuweza kufurahishwa na vile nilivyokuwa nafanya. Ilifikia wakati mimi na wewe tukakosa maelewano kabisa. Sikupendezwa na lile jambo hata siku moja. Wakati mwingine tulikuwa tunakosa maelewano kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamsemesha mwenzake. Nilikuwa sifurahishwi kabisa na hilo jambo. Najua, lakini lengo la kukuita hapa ni kuweza kupata msamaha utokao ndani ya moyo wako. Najihisi kabisa ni mtu mwenye makosa. Najihisi sistahili hata kukutazama kwenye macho yako. Nakupenda sana mke wangu, naomba unisamehe.
Usijali mume wangu, yale yote yameshapita. Kwa sasa tunatakiwa tuangalie maisha yetu mapya na mtoto wetu tunamlea vipi. Si unajua wewe ni baba eh? Lakini pia unatakiwa ubehave kama mama kwa ajili ya malezi ya mtoto wetu. Kwa hiyo pale panapotokea changamoto yoyote, tunatakiwa kukaa chini na kuongea kama wazazi. Tunapaswa kukaa chini na kuyajenga ili tuelewane kama wazazi wa mtoto anayekuja.
Najivunia sana wewe mke wangu, na kiukweli nimefurahi sana kama umeweza kunisamehe kutoka ndani ya moyo wako. Nitaendelea kukupenda na kukulinda kama lilivyo agano letu mimi na wewe bibi. Love you so much baby.
Baada ya ndoa nimegundua, baada ya ndoa
By the way, tumekaa sana hapa. Ningependa turudi nyumbani tukafanye mambo mengine. Natamani tukaenjoy, tukafurahia penzi letu baina ya mimi na wewe kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Sawa babe, na mimi pia nimekumisi mpenzi wangu. Okay, tuondoke.
Halo, sema nimekaa muda wote hapa na kusubiria utokee. Aya basi sawa, wai. Dokta, nimekupigia sana simu zangu leo lakini haukushika. Vipi? Kuna habari gani? Bila shaka umekuja na habari njema kuhusu jambo letu. Nakusikiliza.
Samahani sana Vela, najua kwamba unafahamu huu mpango ambao tunaofanya una hatari kiasi gani.
Naelewa vizuri tu, lakini mpaka sasa bado hatujalikamilisha, na wewe ndio unafanya ile jambo liendelee kuwa gumu mpaka sasa.
Kuhusu swala la kufanikisha ule mpango wetu, wala usio na shaka, mimi na uhakika kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ila kama nilivyotanguliza kusema hapo awali kwamba ujio wangu huu ni wa kitofauti kidogo. Nina shida na ninaamini kwamba wewe ni msaada wangu mkubwa sana katika hili.
Shida? Shida gani hiyo dokta? Mbona unanichanganya?
Vela, baba yangu anaumwa sana, na kama unavyofahamu kwamba hali yangu kwa sasa haiko sawa kuhusu kazi na mshahara wangu hautoshi kabisa kugharamikia matibabu yake, na kwa sasa wewe ni mtu wa karibu sana kwa upande wangu, ni mtu ambaye unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati yetu. Tafadhali sana, naomba unisaidie kiasi cha shilingi milioni 1. Nisaidie Vela, niweze kumtumia baba yangu ili aweze kuwa sawa, na baada ya kunikamilisha hili swala, mimi na uhakika ile misheni yetu itakwenda sawa kabisa. Kwa hiyo naomba unisaidie katika hili tafadhali.
Hivi dokta, akili zako zipo sawa kweli wewe? Zinakutosha kabisa? Yaani badala ukamilishe kazi yangu mimi, unaanza kuniletea matatizo ya familia yako. Unanichukuliaje wewe? Unanichukulia unaniweza sana eh? Dokta, usisahau mimi na wewe tumeshamalizana. Tena tumemalizana kabisa. Usinichukulie mimi poa, wala usinichukulie mimi dhaifu. Nakupatia masaa 15. Yaani hapa nimekuongeza, yalikuwa 12. Huo umekamilisha kazi yangu. Usipokamilisha utaujua upande wangu wa pili na utanijua Vela ni nani. Na kuhakikishia dokta.
Umefanya nini Tunda? Yaani nimetumia muda wangu, pesa zangu, nimekupeleka sehemu nzuri ili ufurahi, lakini kila kitu ambacho nilikifanya ulikuwa unakikataa. Ulikuwa na maana gani Tunda?
Shoga yangu, si kwamba sijathamini vitu ambavyo umenifanyia. Nashukuru sana kwa kila kitu, lakini bado moyo wangu hauna amani. Najua ulitegemea kama nitafurahi, lakini najihisi kuchoka kabisa, na ndio maana nimeona nirudi nyumbani kuja kupumzika kuliko kukaa sehemu yenye mziki na makelele mengi.
Sawa, nimekuelewa.
Ila nilikuwa naomba nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza.
Basi sawa, wewe endelea kupumzika, acha mimi niondoke.
Shoga yangu, yani nakwambia hivi, mambo huku yameshavurugika, muda si mrefu tuna enjoy. Hapa sasa hivi mpango wangu umeshaanza kutiki.
Habari yako Davera?
Vipi Vera? Mambo?
Safi.
Mke wangu, ni muda wa kupumzika sasa. Ningeomba tuelekee chumbani.
Sawa baby. Dada, usiku mwema.
Baada ya ndoa nimegundua, baada ya ndoa, baada ya ndoa ndugu wa damu, baada ya ndoa anataka nikukose, baada ya ndoa.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa?
Baada ya